He, nini kinaendelea? Na haya maneno yote ya ajabu unayoyaandika ndo ya nini?
Naongea na kompyuta yangu.
Mama Teki, sidhani kama kompyuta nayo inaongea.
Sio kama tunavyoongea sasa hivi, ila nawasiliana nayo kwa kuandika msimbo.
Msimbo ndo haya maneno ya ajabu? Yaani hapa sielewi hata neno moja. Mama Teki, kweli wewe ni mtaalamu.
Huhitaji kuwa mtaalam kujua msimbo. Unahitaji kujifunza na kufanya mazoezi kidogo. Mtu yoyote anaweza kujifunza msimbo.
Haiwezekani. Sio kila mtu anaweza kujifunza. Nimeshawahi kutumia kompyuta mwenzio na hamna hata jinsi unavyoweza kuongea nayo.
Hauhitaji kompyuta kujifunza msimbo, Kibena. Unahitaji tu kutumia ubongo. He, hawa siafu nimewachoka. Wanasumbua. Yaani leo tu wameharibu zaidi ya nusu ya nazi zangu.
Oh, hata mi nimerudi nyumbani, lakini nimekuta wamemaliza gunia zima la mchele. Da,
He? Wamevamia hadi DVD zangu.
Jamani, tumechoka. Ni muda wa kupambana na siafu. Tutapambana mpaka kieleweke.
Tupambane,
tupambane,
Tupambane.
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 Hapana! Amani, amani. Yaani namaanisha hakuna haja ya kupambana. Siafu anahitaji chakula tu.
Haiwezekani, hawawezi kula chakula chote wanachochukua. Siafu wanatamaa sana.
Wezi hao wanachukua kiasi kikubwa kuliko mahitaji yao. Yaani wamechukua mpunga wanaokula binadamu mwaka mzima, itawachukua miaka 10 kumaliza. Oh, siafu jamani.
Tupambane nao. Tuwapulizie dawa wakome kabisa.
Dawa?
Mama Teki, Mama Teki, tulia tafadhali. Naombeni wote tutulie. Kama tunaweza kuelewa wao wanataka nini, nina uhakika wote tunaweza kupata mwafaka. Naombeni wote tutulie. Vuta pumzi, nafikiria hili jambo kwanza. Tunapokuwa tumetulia, tunaweza kufanya maamuzi mazuri.
Mwanasayansi maarufu Einstein aliwahi kusema amani hupatikana kwa maelewano tu.
Sawa Kibena, tunakupa siku moja ya kutatua hili tatizo kwa amani. Ukishindwa, tunaenda moja kwa moja kupambana nao.
Haya, asante.
Safi sana Kibena. Umeonyesha ujasiri.
Kiukweli naogopa. Sasa tutafanya nini? Tuna siku moja tu ya kutatua tatizo hili.
Sijui, lakini nafikiri najua nani anaweza kutusaidia. Tembo, tata tembo. Tembo, tata tembo.
Kiduchu, Kibena, la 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 la. Tut! Tatizo ni nini rafiki zangu?
Kibena mpatanishi ana masaa 24 ya kutafuta njia ya kuongea na siafu wasichukue chakula cha watu na mazao yao.
Hatua ya pili ya kutatua migogoro ni kuelewa msimamo wa pande zote mbili. Watu wameshaongea misimamo yao, tumesikia. Sasa ni muda wa kuongea na kina Siafu ili tujue ni kwa nini wanachukua chakula kingi sana.
Oh, napenda sana kuongea na wadudu. Siku moja nilikuwa na majadiliano ya kuvutia sana na mchwa.
Samahani Bi Siafu. Au wewe Mama Siafu. Ila naomba ukani.
Tunataka kujua tafadhali, ni kwa nini mnachukua chakula kingi? Maana ni kingi kuliko kiasi mnachoweza kula nyinyi wenyewe. Na
Sidhani kama wanaongea Kiswahili.
du, hapana.
Lazima kutakuwa kuna njia nyingine wanayotumia kuwasiliana. Haraka! Panda juu ya mti.
Sasa sijui maajabu yako wapi, tembo kupanda kwenye mti au siafu kuhangaika pale chini.
Lazima kuna kitu kinahusiana na majani haya. Ona! Wote wanafuata mwelekeo wa jani lilipopindukia. Na tangu nimeligeuza, wanaenda upande huo huo tofauti na wa mwanzo.
Ona! Watu wamesimama pale.
Lakini nahisi itakuwa kwa sababu ya lile jani. Itakuwa hivyo ndivyo wanavyowasiliana. Sasa tunawezaje kutumia majani kuwasiliana nao?
Bado hatujajibu swali letu la kwanza. Kwa nini wanachukua chakula kingi mno?
Na hata kama ukijibu maswali hayo mawili, kuna swali la tatu. Tutawaambia waende wapi badala ya kokotoa?
Safi sana. Ili kutatua tatizo inabidi tujiulize maswali muhimu. Ni muda sasa kwenda kutafuta majibu.
Nitafanya uchunguzi zaidi jinsi gani wanatumia majani.
Na mimi nitawafuata ili nijue kwa nini wanahitaji chakula chote kile na wanakifanyia nini.
Subiri! Sisi tutabaki hapa kuangalia na kuandika yote tunayoyaona.
Naona watu wanasimama sehemu moja kwenye hili jani. Lipo kama duara lakini ni butu mwishoni. Nimepata wazo jinsi gani hili jani linafanya kazi, lakini ngoja nijaribu ili nihakikishe. Mzee Kigo siafu angempandia kwenye suruali. Halo Toto Tembo, ni kweli kabisa. Jani lililobutu mwishoni linamaanisha simama.
Andika hiyo. Majani yaliyobutu mwishoni maana yake simama.
Jani lililobonyea kwa ndani linamaanisha geuka, na lililobutu mwishoni maana yake simama. Nimekupata sasa, ngoja tumcheki Kibena.
Halo Kibena, halo.
Mambo Toto Tembo, bado unawafuata siafu? Naona kituo hapa msituni ambako mistari mbalimbali ya siafu inakutana pamoja. Naona kuna majani mengi hapa, pia mawe, fimbo na michoro. Au ni msimbo?
Msimbo? Msimbo ndo nini tena?
Msimbo ni mfumo wa kuwasiliana kwa kutumia ishara. Ila hii misimbo ya siafu inachanganya.
We soma unachoona na nitaandika msimbo vizuri.
Jani la ncha kali, mawe mawili, jani linaloelekea kulia, kijiti kirefu na mchoro wa bwawa. Jani linaloelekea kushoto, jani la pembe tatu. Fimbo nyingine ndefu na mchoro wa nyumba. Labda huu msimbo unaonyesha njia ya kufika nyumbani, eh? Nitawafuata kuona kama ni kweli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 19, 20. Nimekimbia hatua 20 na sasa wanageuka kulia. Halafu wanaenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Msimbo unaonyesha mawe mawili kisha geuka upande wa kulia. Hapo mstari ulionyooka kuelekea bwawani. Mawe mawili, mawe mawili.
Nikikimbia kila hatua ni kama mita 1. Labda jiwe linamaanisha mita 10. Itakuwa mawe mawili yanamaanisha mita 20.
Mstari ulionyooka kuelekea kwenye bwawa, au labda inamaanisha nenda moja kwa moja kwenye bwawa.
Njia pekee ya kujua ni kuhakikisha. Amani, upo sawa kabisa.
Nafikiri sasa tunaelekea kuuelewa msimbo wao. Nimemwona malkia wao. Anakula huyo. Aha, sasa nimeelewa kwa nini wanachukua chakula kingi. Malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai.
Haya, sasa tumejibu maswali mawili. Moja, kwa nini siafu anachukua chakula kingi? Ni kwa sababu malkia wao anahitaji chakula kingi ili atage mayai mengi.
Mbili, siafu wanawasiliana vipi? Wanawasiliana kwa kutumia msimbo wa majani na alama, kuambia kila mmoja wao wapi kwa kwenda na nini cha kufanya. Safi sana.
Ili kutatua mgogoro huu inabidi tujibu swali la tatu. Siafu waende wapi ili wasiibe chakula cha wanakijiji wa Kokotoa? Sasa nimegundua kuwa jani fupi lililojikunja linamaanisha cheza muziki. Tunaanza kuelewa. Sasa tunaweza kutatua mgogoro.
Tusipoelewana au tukipishana, inabidi tutafute suluhisho. Tukisikilizana tukaelewana, tunaweza kufikia hitimisho. Kuna hatua tatu za kufuata ili kupata suluhisho. Tulia, ufikiri, ongea na sikiliza, tutapata maelewano. Tuimbe sote tushikamane, tukigombana tusiogope. Tulia kwanza na kufikiri, kuna njia ya kupata amani. Fuata hatua hizi, hatua za amani. Kwanza fikiri na tulia. Pili, ongea na sikiliza. Tatu, fikia maelewano kati ya wewe na wenzako. Kwanza, hasira ni hasara, kuondoa tatizo haitaki papara. Pili, msingi kusikilizana ni muhimu kushikamana. Tujue chanzo cha tatizo, maana kila kitu kina mwanzo. Tatu, tafuta suluhisho, ugomvi ufike mwisho. Pande zote kutulia, matatizo kupotea, halafu tutaishi kwa amani.
Jamani, majani!
Kuna shida jamani, kuna shida. Siafu amechanganyikiwa.
Tunahitaji msaada, Toto Tembo.
Nipo tayari.
Ha! Kuna shida jamani, kuna shida. Siafu amechanganyikiwa.
Tuambie tufanye nini ili kukusaidia?
Kwamba Baraka, Kiduchu, mnatakiwa kutumia msimbo wa majani kuweza kuwarudisha siafu wote sehemu moja na kuwaweka mbali kabisa na chakula na mazao ya wanakijiji.
Andika hiyo.
Kibena, inabidi ufikirie kitu kingine ambacho siafu anapenda kula ili tuweze kuwaongoza sehemu hizo za karibu.
Andika hiyo.
Ni siafu tena. Kila siku hawa wanaleta usumbufu. Kesho tutapambana nao.
Labda jaribu jani jembamba lenye ncha kali. Nafikiri linamaanisha waende haraka.
Nimeelewa sasa. Jani lembamba lenye ncha kali maana yake tembea kwa haraka. Yeah, yeah! Siafu, simameni, simameni.
Majani yenye umbo namba 8 maana yake rudi nyuma. Siafu anageuka kwenda mwelekeo mwingine.
He, ni muda muafaka.
Ah, Kazi nzuri sana. Tayari mmeshapata msimbo. Halo Kibena, nipe jipya.
Najaribu kila aina ya chakula. Nataka nione kama Malkia atapenda chakula hicho kuliko chakula cha Kokotoa. Hatumii gamba la yai. Na maganda ya matunda hatumii. Malkia hapendi mawe kabisa.
Kibena, mawe hayaliwi.
Maua, anapenda maji ya maua. Sasa tunaweza kutumia msimbo kuwaongoza siafu kwenye shamba la maua.
Haya, swali namba 3 limejibiwa. Tumieni msimbo kuwaongoza waende huko.
Tutumie misimbo mbalimbali ili kuwaelekeza waweze kufika kwenye shamba la maua.
Amani, unaona shamba la maua toka juu huko? Tuambie wapi ili tuwaelekeze.
Nimeona mnatakiwa muelekeze nyumbani kwa kina Kibena, alafu wakate kushoto. Nafikiri kijiti kinamaanisha nenda moja kwa moja. Sasa ongezeni alama waende wapi.
Mchoro mzuri sana Baraka.
Ni wapi wanakata kushoto?
Halafu kutokea pale siafu wanaenda kuvuka barabara kubwa.
Au tunaweza kuwa na shimo chini ya barabara. Tutumie jani ya kuchimbia. Jani hili linamaanisha chimba chini.
Tokea hapo waende mbele.
Mita 40.
Jamani, kumbukeni jiwe linawakilisha mita 1.
Kwa hiyo mawe manne yanamaanisha mita 40.
Kinachofuata,
Inaonekana wanatakiwa kutembea moja kwa moja hadi kwenye shamba la maua.
hii ni moja kwa moja hadi kwenye maua.
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Nafikiri sasa tayari jamani.
Siafu waende wapi? Kwenye shamba la maua. Koba, Kiduchu, Baraka.
Hapana, kwa nini anachimba? Hatakiwi kuchimba mpaka wanafika barabarani. Hii ni shida.
Tumia msimbo Kiduchu, labda unaweza kuelewa.
Aya, tumechanganya. Tumeweka jani la kuchimbia baada ya kukata kushoto. Hatujawapa maelekezo yoyote kwa ajili ya kuvuka barabara.
Kiduchu, unatakiwa uandike msimbo mpya pale.
Oya, wanatakiwa waende barabarani kabla ya kuchimba. Jamani, nahitaji kijiti. Moja kwa moja barabarani. Chimba, nenda mita 10, toka nje. Geuka kulia mita 30 kuelekea kwenye maua.
Msisahau kucheza mziki eh?
Tupo sawa, misimbo yetu inafanya kazi.
Misimbo inafanya kazi wewe!
Wewe, misimbo inafanya kazi.
Kazi nzuri sana watoto.
He, umefanikiwa Kibena. Lakini umefanyaje?
Tulikuwa tunaangalia na kujifunza.
Ndio hivyo tukaelewa vizuri siafu.
Wanachukua chakula kingi kupeleka kwa malkia wao. Anahitaji chakula kingi sana ili atage mayai.
Na tena tulikuwa tunaongea nao kujua kwa nini wamekuja hapa.
Lakini waongee Kiswahili, wanatumia msimbo.
Aha, kama msimbo wa kompyuta.
Ndio kitu gani hicho?
Ni namna ambayo watu wanawasiliana na kompyuta au simu. Wanatumia mlolongo wa maagizo kuiambia kitu cha kufanya katika hali tofauti tofauti. Mnajua, mimi nina mambo mengi sana. Hivyo, natumia msimbo kutengeneza programu ambazo zinaiongoza kompyuta yangu na simu kufanya mambo mbalimbali. Si mnajua kuwa ninauza nazi, eh? Na vile vile nafundisha kompyuta darasani. Lakini siwezi kuhudhuria sehemu zote mbili kwa wakati mmoja. Hivyo, kompyuta na simu yangu inadhibiti biashara yangu ya nazi kipindi sipo. Unajua, nazi moja ina uzito wa kilo 1 na nimezipanga kwenye mzani ambao nimeunganisha na kompyuta. Asubuhi naweka nazi zangu 20 kwenye mzani ambazo uzito wake kwa ujumla ni kilo 20, naziacha pale. Nimetengeneza msimbo wa programu unaoiambia kompyuta jinsi ya kuuza nazi hizo wakati mimi sipo.
Lakini kwa nini watu hawaibi hizo nazi?
We, haiwezi tokea. Nimetengeneza msimbo kwenye kompyuta yangu ambao unaiambia kama uzito ukipungua, piga picha na toa kelele za kutisha. Halafu nina amri nyingine inayoiambia kompyuta ihifadhi picha inazopiga. Atakayeonekana kwenye picha nitamtafuta.
Baraka!
Ndiyo, nilimkamata. Amejifunza na tayari amelipa. Kuanzia kupanda minazi hadi kukusanya nazi.
Lakini inakuwaje kompyuta yako inauza nazi wakati wewe haupo, uko shuleni unafundisha?
Hiyo ni sehemu nyingine ya msimbo kwenye programu yangu. Inasema pindi simu yangu inapopokea malipo ya shilingi 1000, kisha piga sauti hii.
Asante mteja kwa kununua nazi. Unaweza kuchukua nazi yako.
Kama uzito unapungua kwa kilo 1, programu ya picha na king'ora inasimama. Lakini ikipungua zaidi ya kilo 1, utasikia wiu wiu wiu.
Kwa hiyo huo ni msimbo wa kompyuta.
Ndiyo, ni maelekezo niliyoipa kompyuta yangu na inaifanyia kazi. Pia naongeza msimbo mpya kila siku.
Tumetumia misimbo mbalimbali kuwaelekeza siafu waende wapi.
Tuna matumaini kuwa atakuwa nakula chakula hapa na sio tena kijijini. Utakuwa na amani, eh? Si ndio? Au
Ndiyo, tumefikia maelewano kati ya binadamu na siafu. Sisi tutawapa shamba hili la maua kijijini kwetu ili wapate maua matamu ya kula na wao wataacha kutuibia vyakula vyetu. Nitaitunza amani hii, lakini naomba kitu kimoja kutoka kwenu. Nyie watoto mnatakiwa muendelee kujifunza msimbo.
Lakini tunaanzia wapi? Tufanye nini? Kuandaa msimbo ni kitu kipya jamani.
He, hakina maana, hakifai, kinachanganya.
Sisi tumechoka, tuiachie kompyuta.
Nani anatengeneza kompyuta?
Na watu?
Ndiyo, watu kama mimi nawe. Nani wa kuiambia kompyuta cha kufanya? Andika msimbo, utaweza.
Msimbo.
Kuongoza kompyuta.
Msimbo.
Kurahisisha maisha. Msimbo ni lugha ya kompyuta. Kujifunza sote tunaweza.
Msimbo.
Kuongoza kompyuta.
Msimbo.
Kurahisisha maisha. Kipi cha kufanya kwa kila hatua. Mpangilio nadhifu kabisa.
Msimbo inatumia maneno ya Kiingereza, kwa mfano if, else na while.
Kama, kama sio, Wakati.
Hebu tujaribu.
Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo. Rudia. Tembea mbele hatua tatu. If ukiona ua chukua, chukua. Else ruka ruka kwa furaha, furaha. When umeshika ua pepe ua hewani. If huna ua zima ua kwa jirani. Ila omba kwanza sema tafadhali. If wewe ni siafu panda juu ya mtu. Else jifunze kuandika msimbo.
Napenda msimbo kwa sababu naweza kutengeneza kitu chochote kutokana na msimbo. Msimbo upo kila sehemu. Mara kwa mara huwa tunatumia mantiki ya kama na kisha kila siku, lakini huwa tutambui kama tunatumia msimbo. Kama huu mlango, najua kama nikiusukuma kisha utafunga, huo ni msimbo. Na hii feni, kama nikibonyeza moja kisha itaanza kuzunguka taratibu, lakini nikibonyeza mbili kisha itaanza kuzunguka kwa haraka. Huo ni msimbo. Na zile taa za barabarani, kama ni nyekundu basi simama, na kama ni kijani basi nenda. Angalia mazingira yanayokuzunguka na fikiria jinsi utakavyotumia msimbo kwenye maisha yako ya kila siku.
Hisabati, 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 ae. Hisabati naipenda, hisabati, ae. Hisabati ni mikakati yetu, hisabati, ae. Nyumba yako imara, hisabati, hisabati, ae. Rasilimali zetu kugawana, hisabati, ae.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.